Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kutoa machache nilionayo kwenye wizara hii muhimu ambayo inakwenda kuwahudumia Watanzania walio wengi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuanza na mimi naomba niungane na wenzangu kwenye swala zima la TARURA. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye swala zima la TARURA nitaomba mimi niende kwenye muktadha tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunapitisha hapa hii taasisi ya TARURA mwaka 2017, serikali ilituhakikishia kwenda kutoa ushirikiano wa kutosha kwa watumishi wetu ili waende wakatimize wajibu na majukumu yao kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, napata kigugumizi na nisijui ni kwa nini serikali baada ya kuletewa TARURA ikatoa watumishi mainjinia waliokuwa kwenye halmashauri, ikawapandisha, ikawapa nafasi mbalimbali, meneja wa wilaya, meneja wa mikoa, wakurugenzi. Baada ya kuwakabidhi majukumu hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, watu hawa tunavyoongea mpaka leo hii, muda huu nimesimama dakika hizi ninazoongea, watu hawa kuanzia meneja wa wilaya, meneja wa mkoa na wakurugenzi wote, miaka 4 kasoro, hakuna hata mtu mmoja mwenye barua ya kuthibitishwa kazini kwenye nafasi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunafahamu watu hao wana barua za kukaimu. Wanakaimu miaka 4 kasoro, serikali mpo, alafu ni ofisi ya rais ambayo inakwenda kuhudumia Watanzania walio wengi kwenye sekta muhimu inayokuza uchumi wa taifa letu kutokana na kilimo. Mheshimiwa Naibu Spika, mtu ambaye amethibitishwa kazini ni mtu mmoja tu, mkurugenzi mkuu wa TARURA baba yangu Victor ndio amethibitishwa kazini, na mtu ambaye alifanya kazi hii kwenye taifa letu na anatambua mchango wake mkubwa, amelitumikia taifa lake akastaafu, lakini akarudishwa tena kwa mkataba. Yeye ndio mwenye barua ya kuthibitishwa kazini, wenzake wote wana barua za kukaimu mpaka leo. Mheshimiwa Waziri upo na kuamini katika uwajibikaji na uchapaji kazi, ni kuombe kama tunataka kwenda kuwasaidia Watanzania na kukuza uchumi wa taifa letu na watumishi wetu waweze kufanya kazi vizuri kwenye taasisi hii, ni kuombe ukitoka hapa kesho tunahitimisha bajeti yako, nenda kaanze na swala zima la kuhakikisha watumishi wetu wote ngazi ya wilaya, mkoa na wakurugenzi wanapata barua zao za kuthibitishwa kazini. Kwa sababu na kama mnaona hawafai, waondoeni, tafuteni watu wanaofaa, wapeni mamlaka waweze kufanya kazi, na sio kuwakaimisha watu miaka 4. Ni kitu ambacho hakiwezekani, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto zinazokwenda kutokana na kukaimisha watu hawa na kutokuwa na mamlaka ya kwenda kutimiza wajibu na majukumu yao, ripoti ya CAG inatuambia kutokana na udhaifu huo, TARURA kwa miaka 3 mfululizo, nitaisema miwili tu mfululizo, imebaki na bakaa, yani fedha ambazo zimebaki bila kwenda kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2018-19 TARURA ibaki na bakaa ya bilioni 72.3 ambazo leo wabunge tunapiga kelele humu ndani zingeweza kwenda kufanya kazi. Hakuna mtu wa kufanya maamuzi, yuko mtu mmoja pale, kazi zimelala, fedha zinarudi, alafu bado sijui tunataka kufanya nini, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini 19-20, Mheshimiwa Naibu Spika, bilioni 1.5 ziko pale zimerudi. Barabara tunalalamika, miundombinu ni mibovu, wananchi wanakufa barabarani kwa kukosa huduma za barabara, wakina mama wajawazito wanashindwa kwenda kujifungua, watoto wao wanajifungulia barabarani kwa sababu tu ya jambo dogo ambalo tunatakiwa tulisimamie ili watu wetu waweze kupata hiyo huduma. Niwaombe sana Mheshimiwa Waziri, hebu naombeni twendeni tukafanye hii kazi ya kwenda kuwathibitisha hawa watu kazini ili tuweze kwenda kufanya kazi ya kwenda kulijenga taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye swala zima la posho za madiwani pamoja na wenye viti wa vijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna chaguzi mbili. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi mkuu. Madiwani tunafanya nao uchaguzi pamoja. Tukija kwenye swala la malipo tunawabagua madiwani wakalipwe na halmashauri kwenye mapato ya ndani, wakati watu hawa ndio tunaokwenda nao pamoja kwenye uchaguzi wetu. Ni kitu gani kinachosababisha Madiwani wetu wasiwekwe kwenye mfumo wa serikali wa kulipwa mishahara yao na posho zao ili waweze kutimiza wajibu na majukumu yao. Mheshimiwa Naibu Spika, hawa madiwani leo ndio watendaji wetu wakuu kule chini. Sasa hivi tuko humu bungeni, vikao vya mabaraza ya madiwani vinaendelea kule, wao ndio wanaojua nini kinachoendelea kwenye kata zao. Lakini watu hawa hawathaminiwi, tumewasahau. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, niombe pia na serikali tuone ni namna gani tunawatoa madiwani wetu kuwaleta serikali kuu, mishahara walipo na serikali kuu, lakini vikao vyao pia vigharamiwe na serikali kuu, ili tuachane na biashara ya kuendelea kuwakopa madiwani kila mwaka, kila vikao, na vikao vingine havifanyiki kwa sababu wakurugenzi wanakuwa na kigezo cha kwamba hakuna fedha, kwa hiyo siwezi kuitisha baraza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala zima la wenyeviti wetu wa vijiji, mitaa pamoja na wenyeviti wa vitongoji na wajumbe, watu hawa nao pia ni watu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Lakini tukae ukijua wenye viti wa vijiji pia ndio wanaoishi huko na ardhi zetu za vijiji ambavyo leo vimekuwa na migogoro mikubwa. Chanzo kikubwa ni wenye viti wetu pia wa vijiji, kwa sababu hawana chochote mkononi. Watu wanakwenda kule wanatafuta ardhi, na mwenyekiti akiambiwa, bwana mwenyekiti, mimi na shilingi 50,000 hapa, wewe nikatie hapa kidogo tu. Mwenyekiti anaona sasa hii 50,000 wakati wewe umenisahau, nifanye nini? Anamkatia eneo pale, anachukua 50,000 yake, maisha mengine yanaendelea. Tunakuja kurudi kwenye timbwili la kuanza kusuluhisha migogoro kwamba mimi nilipewa na mwenyekiti wa kijiji, huyu anasema hili ilikuwa ni hifadhi, huyu anasema ilikuwa nini. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika, wenye viti wa vijiji, vitongoji na wajumbe wa vijiji pamoja na mitaa, watu hawa tukiwatoa madiwani wakaenda serikali kuu, tuwarudishe wenye viti wetu wa vijiji walipwe na halmashauri, kwa sababu tulikuwa tumepunguzia halmashauri mzigo wa kulipa madiwani, na hivyo waende wakaanza kuwalipa wenye viti wetu wa vijiji kupitia mapato ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumzie swala zima la ahadi ya milioni 50 kila kijiji. Mheshimiwa Naibu Spika, uchaguzi wa mwaka 2015 kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mliwaahidi wa Tanzania kuwapatia shilingi milioni 50 kila kijiji ili waweze kukuza uchumi kwenye maeneo yao.
Taarifa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Na Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba ahadi iliyotolewa ilikuwa ya mwaka 2015 2020. Na sisi tulienda tukaeleza wananchi juu ya jambo hilo kwamba tuliahirisha kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ahadi nayo ilani inayotekelezwa sasa ni 2020 2025. Kwa hiyo haya ya nyuma hayapo kwenye tenda hiyo sasa hivi.
Mheshimiwa Kunti Majala, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru, naomba niendelee na muignore tu Mheshimiwa Getere. Mheshimiwa Naibu Spika, na nimefunga pia, kwa hiyo naomba niache tu, sije nikatengua swamu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, tuliwaahidi wananchi wetu shilingi milioni 50 kwa ajili ya kwenda kuuisha uchumi wao kwenye maeneo yao. Lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri ambao yeye ndo anayedili na vijiji vyetu, sijaiona hiyo milioni 50 humo. Na nakumbuka mwaka 2017 nilichangia kwenye bajeti kuu ya serikali na nikaambiwa,
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kunti, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzava.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji anayeendelea kwamba ahadi ya milioni 50 ya kwenye ilani ya mwaka 2015 ilitekelezwa kwa namna mbalimbali ikiwemo kupeleka mikopo kupitia fedha za mapato ndani ya halmashauri. Na kwa sababu ya utekelezaji wa namna hiyo ndio maana wananchi walikiamini tena Chama cha Mapinduzi kikashinda kwa kishindo kwenye uchaguzi wa mwaka 2020.
Mheshimiwa Kunti, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Hizi ahadi, kila ahadi ilikuwa inajitegemea. Mliahidi vituo vya afya, mliahidi maji, kumtoa mwanamke ndoo kichwani, mliahidi barabara ambazo mmeshindwa kuwathibitisha hata watendaji wa TARURA, na mliahidi milioni 50. Kwa tunachokitaka, nataka kujua Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, milioni 50 ya kila kijiji ambayo ilani yenu hiyo, kama mtakuwa mnaandika ilani kila mwaka, kila baada ya miaka 5 mnasema hii ilipita, hatuwezi kutekeleza, tunaanza na mpya. Mheshimiwa, basi kwa kweli tusiendelee kuwaibia Watanzania kwa staili hii. Lakini kama tunaendeleza yale yaliyokuwa yamebaki,
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Bunge, hii itakuwa taarifa ya mwisho. Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa.
Natoa taarifa kwa mwongeaji. Kwanza anatoa lugha ya maudhi, lakini kingine anatakiwa ajue kwamba mpaka sasa hivi muda bado, mama atayatekeleza yote, kwa hiyo aache kashfa.
Mheshimiwa Kunti, malizia sekunde zako chache zilizobaki.
Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru. Hata nyinyi wenyewe mmepoteana huko, yaani hamjui nini ambacho mnakifanya. Kwa hiyo mimi ni washauri tu, na najua Mama Samia ni mwanamke ambaye anaweza kusimama na anasimama, na hakika atakuwa amenisikia na atakwenda kuwapoza Watanzania milioni 50 ili isiwe ahadi ya uongo. Na yeye tunamwamini, na mwanamke siku zote akimwahidi mtoto wake kwamba nitakuletea pipi, basi akitoka akirudi anakuja na pipi, atakwenda kutekeleza hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dakika chache ama sekunde chache zilizobaki, naomba niendelee na swala zima la mikopo ya wakina mama kama wenzangu walivyosema, vijana na watu wenye ulemavu. Mikopo hii kwenye halmashauri zetu nyingi imekuwa ni mikopo kichefuchefu, naweza nikasema. Mikopo kwanza, vikundi vinavyokopeshwa vina walakini, na vikikopeshwa fedha hizo hazirudi. Zikichukuliwa zimechukuliwa jumla. Ukihoji hakuna maelezo yoyote ya kina ya kutosha yanayokwenda kutoa majibu kuhusiana na mikopo hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mikopo hii tulisema tuwapatie wanawake wetu na vijana na watu wenye ulemavu ili kuweza kupunguza familia tegemezi ambazo serikali imekuwa ikiendelea kutoa mchango kwenye kufikia mfumo wa TASAF kwenda kuzisaidia familia tegemezi ama familia maskini. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana Wizara ya TAMISEMI iweze kuona na kufuatilia swala zima la mikopo hii ya asilimia 10. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123.